Baada ya maelekezo hayo, tunajivunia ushindi kwa chama chetu, lakini mtambue kwamba lengo la chama cha siasa ni kushika dola, na ili ushike dola kwa sheria za nchi hii lazima ushinde uchaguzi wa serikali za mitaa na lazima ushinde uchaguzi mkuu. Ni hatua moja tumeipita ya ushindi wa serikali za mitaa. Mwaka huu tunaenda hatua ya pili ya ushindi wa uchaguzi mkuu. CCM oye! Tukielekea huko, kama tulivyofanya katika serikali za mitaa, tulihamasishana kujiandikisha katika daftari la wakazi, tukiamini uchaguzi unashinda kwa kutangazwa mshindi kwa kura nyingi. Uchaguzi wazungu wanasema ni numbers. Kwa hiyo hivyo hivyo nakuja kwenu kuwakumbusha kwamba kuanzia tarehe 17 ya mwezi huu mpaka tarehe 23 kutakuwa na zoezi la uandikishaji na kuboresha daftari la wapiga kura. Wangapi hapo mlipo mna vitambulisho na kadi za kupigia kura? Nyosha mkono. CCM oye! Ambao hawajanyosha, maana yake mnatakiwa muende kwenda kuboresha au kujiandikisha. Nalisema hilo kwa uzito mkubwa kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama milioni 12. Mtaji ni wanachama wetu. Taarifa ya mkoa, ya wilaya, ya kata, ya tawi, ya shina, mnapotaja wanachama wenu, tunataka watafsiriwe wote wamejiandikisha, wote wameshiriki katika uboreshaji wa taarifa zao. Ndio maana nimewapa shikamoo mabalozi, kwa sababu naamini wananchi wetu, wanachama wetu wanaishi katika msingi ule wa chama chetu kwa mabalozi. Jipigieni makofi mabalozi. Mabalozi mkifanya uhamasishaji vizuri, matawi yatafanya vizuri, kata itafanya vizuri, wilaya, mkoa. Kwa hiyo niwaombe katika zoezi hili tuangaliane sisi kwa sisi kwanza. Je, kila mmoja wetu ana kadi, amejiandikisha na atapiga kura? Sisi Wanyiramba tuna msemo unasema, ukitaka kwenda kuomba mboga kwa jirani uwe na kisingizio ya ile iliyochacha. Umeelewa? Maana kwa mila za Kinyiramba ukienda kuomba mboga ni aibu, lakini uwe na kisingizio kwamba hii hapa ilichacha, nisaidie mboga. Kwa hiyo sisi mtaji wetu ni wanachama wetu. Kabla hatujawashawishi wengine, tujiridhishe ndani ya Chama cha Mapinduzi, makada wetu, wanachama wetu wote wamejiandikisha. Kwa hiyo niwaombe, nimewaambia mkoa, wilaya, baada ya daftari kuisha, mkae tena vikao nyinyi wenyewe vya kufanya tathmini ya uandikishaji katika mkoa wa Dar es Salaam. Niseme nisiseme? Mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa unaoongoza kwa idadi kubwa ya wapiga kura.
Na sisi Chama cha Mapinduzi tunaiona hiyo ni fursa kwamba tutumie wingi wa watu, tutumie wingi wa wanachama wetu kupata namba kubwa ya watu waliojiandikisha. Wangapi wananiahidi kwamba kuanzia tarehe 17, mnyoshe mkono, kuanzia 17 mpaka 23 wote tutakwenda kuboresha au kuhamasisha wenzetu, na wanaokubaliana na kauli hii wanyoshe mikono hapo mlipo. CCM oye! Jipigieni makofi kwa kazi nzuri mnaoenda kuifanya. CCM oye! Mimi naamini ushindi kwa CCM utakuwa wazi kama tutakuwa tumelitendea haki zoezi la uboreshaji daftari la wapiga kura. Na katika hili sisi tunakwenda kinyume na hizo propaganda na maneno hayo ya wapinzani ya kwamba wao eti mpaka mabadiliko yafanyike ndio wataenda kwenye uchaguzi. Walipoulizwa wanasema sio tu hatususii, ila tutazuia uchaguzi. Unaangalia na watu wenyewe wa kuzuia huo uchaguzi. Kwa hiyo sisi tuendelee na maandalizi, na wao watu wao zoezi la kuandikisha hawalihamasishi, ni dhahiri. Kama tutakwenda hivi na wao wakasusia, nimewaambia Chadema inaenda kuwa chama cha kawaida na sio tena chama kikubwa cha upinzani Tanzania. Maana hatokuwa na diwani, hatokuwa na wabunge, hatokuwa na wawakilishi, na urais ni ndoto zaidi. Kwa hiyo ni wazi Chadema baada ya uchaguzi mkuu akisusia, wenzao watashiriki, ndio mwisho wao wa kuitwa chama kikuu cha upinzani. Niliwasimamisha hawa kwa sababu wametoka. Mmoja alikuwa huko kwa Tundu Lissu Chadema, mmoja alikuwa CUF. Hivi hawa walioongea kama hawa wametoka huko na maneno walioongea, tunashindwa kuamini kwamba kule hakuko sawa. Kwa hiyo kule walikotoka kuna majanga, ndio maana wamekuja kwenye chama kizuri, chama ambacho kinaongoza serikali, Chama cha Mapinduzi. Wameacha na ubabaishaji kule kwenye vyama vingine. Kwa hiyo hawa wakiongea maneno muyaamini, wamekaa huko, wamejifunza huko na hawaoni mwelekeo wa vyama vile walivyokuwa navyo. Niwapongeze nyie. Sasa tutaendelea kuwatumia kupeleka dozi ili iwatibu wale ambao bado wanang'ang'ania kukaa kule, na wao wajiunge na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mabadiliko ndugu zangu yamefanyika mengi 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 mengi. Nilikuwa naeleza kuhusu Tume ya Uhuru ya Uchaguzi imepatikana, namna ya kuwapata wajumbe kwa njia za wazi. Jana nimesema mpaka wafungwa watapiga kura safari hii, mpaka wafungwa wenye kifungo kisichozidi miezi 6 wataenda kupigia huko huko magereza. Hayo ni mabadiliko makubwa. Lakini badiliko lingine kubwa, yale mambo ya kupita bila kupingwa sasa hivi hayapo tena. Yaani wewe ndani ya chama chako Ukapita bila kupingwa na ukataka na nje upite bila kupingwa, halipo hilo. Ni sehemu ya maboresho, sehemu ya mabadiliko. Sasa hivi utapigiwa kura za ndio na hapana. Kwa hiyo mabadiliko ni mengi yaliyofanywa, na katika hili tumpongeze Rais Samia, yeye ndio muasisi wa haya mabadiliko. Aliunda kikosi kazi, kikosi kazi kikabeba maoni juu ya sheria za uchaguzi. Bunge limekwenda kufanyia marekebisho hayo. Mmemsikia dokta, katika hoja zao 31, hoja 29 zimepatiwa ufumbuzi kupitia mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Hawa wanatafuta kitu gani? Na mimi inanishangaza. Jana niliwasema kwamba nyinyi Chadema mnaongelea mabadiliko. Serikali sikivu imeshafanya mabadiliko. Kwanza mlisusia, wenzenu walitoa ushirikiano wakatoa maoni, wao wakajifanya wakubwa sana. Baadaye walipoona mswada unaenda bungeni wakakimbilia bungeni wakatoa maoni. Sheria mpya mbili tumezipata nzuri sana, lakini wanaendelea kupiga kelele. Nikawauliza, hivi nyinyi si mliwaaminisha Watanzania kwamba chama chenu kitaongoza kufanya mabadiliko kabla Lissu hajaingia, kwamba atafanya mabadiliko ya ukomo wa wenyekiti? Amekalia kiti, mmemsikia anasema ukomo wa wenyekiti. Maana yake ameanza na yeye kupenda penda kile kiti. Ajenda hiyo kaiua, hamna mabadiliko. Walisema watafanya mabadiliko ya ukomo wa viti maalum ndani ya chama chao. Ajenda hiyo imekufa. Na kesho wakati tunaadhimisha siku ya wanawake duniani, kesho wanakutana Mlimani City. Moja ya ajenda ya mwenyekiti anataka akawaseme wale BAWACHA kwa nini walienda Moshi na wakamwalika Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo kesho anaenda kuwananga akina mama wa Chadema na wale wanao uwezo wa kusema hoja hizi vizuri. Rais Samia ndio muasisi wa maridhiano. Zile 4R wao walizitekeleza vizuri wakati huo Mbowe yupo, wakamwalika wakampa heshima na inaingia katika rekodi. Samia ni rais wa kwanza kwenda kwenye mkutano wa upinzani. Pigeni makofi mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lissu ameona ni nongwa, kwa nini mlimwalika? Na kesho anakwenda kuwaeleza kwamba mlifanya kosa kubwa halitojirudia, atawananga na kina mama wasirudie tena. Lakini nasema hotuba hiyo inaonyesha namna ambavyo kiongozi wa aina hii ambaye hapendi maridhiano na kuvuruga amani ya nchi yetu. CCM oye! Na bahati nzuri nimesikia na wengine wananipigia simu kwamba tumeitwa Dar es Salaam kuja kunangwa, hata nauli yenyewe hajatupa. Kwa hiyo na masharti, ili urudishiwe hela yako lazima uchangie tone tone. Tone tone kwa viongozi ni mpaka 500,000. Yaani wewe kama hujachangia hata posho hutolipwa katika uongozi wako wote.
Naonea huruma sana Chadema katika kipindi hiki wanachopitia. Tujivunie chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama imara, chama cha demokrasia, na wenzetu wanapaswa kujifunza. CCM oye!